Nyumba ile ya kuweka magunia ya mkaa. Sasa ndo wanarudi pale kwenda kupachafua. Sasa tutaangalia magunia yakifika tunapokaa sisi, sisi pale tunahama. Sawa eh? Hicho wanachokiamini wao, manake ndo wanakuja kwenye pipa. Yaani wao wameyakanyaga. Yaani kama ni sumaku umeifuata, mwenyewe umekuja umenasa.
Wamekuja geto
Ah, amekuja geto. Yaani ukija geto manake kinachotokea geto tena ukubaliana nacho. Alafu wale wanarudi nyumbani kwa baba na mama. Mbona na kilicho na bwana asante sana.
bana, asali hiyo imekuja, asali kwanza
Bala asali nimeletewa jamani. Asali mmeiona hii? Hii asali nyuki kabisa.
ya nyuki wadogo.
Hii ya nyuki wadogo au wale nyuki ambao wanakaa chini wanaitwa lukokwa, chini ya ardhi kwenye vichuguu. Ndio hii. Hii ni asali tamu. Huwezi kuipata nchi yoyote katika bara la Afrika wala kwenye mabara yote ya Ulaya. Ukitaka asali kama hii njoo kuipata Tanzania. Kama ilivyokuwa madini ya Tanzanite, huwezi kuyapata taifa lolote zaidi ya Tanzania. Basi na asali hii huwezi kuipata taifa lolote lile kwenye bara lolote zaidi ya Tanzania pekee. Na hapa ndo naanza kuinyonya. Asali inalambwa jamani, lakini mimi asali leo nainywa kwa mrija. Bwana, haina shida. Lakini tukiona vumbi limezidi hatuwezi kuumwa vifua sisi. Tunalipa hela ndefu sisi. Wao watakaa bure, sisi tunalipa hela wapi na wapi. Kwa hiyo hatuwezi kupata ugonjwa usiojulikana kwa sababu ya watu kadhaa. Sisi hicho kitu kwetu ni never. Hatuwezi kukikubali kabisa. Kwa hiyo naomba viongozi wa Simba waangalie hilo.
Ndio bwana. Simba Fans TV bado tuko mtaani kuendelea kupiga stori mbili tatu na wana Simba. Kubwa zaidi ni kuhusiana na michezo iliyopita ligi kuu Tanzania bara, lakini bila kusahau kuelekea michuano ya klabu bingwa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo wekundu wa Msimbazi Simba tayari wapo katika hatua ya makundi. Niko naye Mnandi Junior kuendelea kusikiliza madini ama ule utamu waliokuwa nao kutoka kwake. Bana Mnandi, mambo vipi?
Ah, safi, habari za majukumu.
Bana safi, uko poa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, sijui kwenu nyinyi mko poa.
Bana sisi tuko poa kabisa.
Hamjatoka na manundu, maana tunaambiwa sasa hivi ukikuta ajali barabarani usishangae, mashabiki wa bwagabwaga washagongwa na gari au na pikipiki, hata basikeli ya maguta, kwa sababu sasa hivi kuvuka barabara mpaka washikwe mikono kama walemavu wa macho. Nyuki wana hatari sana. Yaani wakiwaona tu wanagongwa tu muda wote. Yaani unaweza kugongwa kwenye ukucha huko mguuni, lakini ukavimba jicho.
Nyuki hawa hawa.
Hawa nyuki wana aina tatu. Kuna nyuki ambaye wanakaa kwenye kona za miti. Kuna nyuki ambao wanakaa chini ya ardhi. Alafu kuna nyuki ambaye wanakaa kwenye mizinga. Hao ni nyuki aina tatu. Sasa hawa wamekutana na nyuki ambao wanakaa chini ya ardhi. Sasa hivi sasa ndo wameamua kufanywa surprise kuletewa mizinga. Lakini mizinga bado haitoshi. Kwa hiyo nyuki tuko nao mtaani wamesambaa kweli kweli kila kona. Kwa hiyo sasa hivi wakimwona mtu ana kijani na njano wanayo.
Wanaye.
Sasa wakimjeruhi tu anavimba macho. Kwa hiyo sasa hivi washakuwa walemavu wa macho, yani kuvuka barabara mpaka washikwe mikono.
Kwa sisi ambao tumesalimika hivi, na maana sisi na sisi ni wanyama au ni timu nyingine?
Ah, walosalimika wote Simba. Ukijiona unaona, mimi ndo nakwambia, ukiona umesalimika basi wewe utakuwa Simba au Ndanda ama Mtibwa.
So kweli bana.
Lakini ukiwa yule wa kijani na njano huwezi kusalimika. Wote sasa hizi wewe lazima uwe kwenye vilabu hivyo.
Ni Taifa Stars.
Lakini ukiwa umevaa jezi ya kijani na njano basi itakuwa shughuli yako imeisha. Yaani wewe muda wote kuvuka barabara mpaka ushikwe mkono. Kwa hiyo tunaomba sasa serikali ikiwezekana wawaambie wale wana Tabora waongeze kuleta mizinga iwe mingi, kwa sababu hiyo mizinga walioleta pale haijatosheleza, nyuki wako wengi. Kwa hiyo walete ili mradi kuja kukizi mahitaji ya wale nyuki ambao tunao mtaani, maana nyuki wako wengi sana mtaani.
Ndio maana Mnandi uko kileleni pale, na kama kuwa kileleni kumeleta tafaruku ama tafrani mtaani huku
Tafrani lazima iwepo, kwa sababu siku zote kama umepata kitu ambaye hujatarajia kukipata alafu umekuja umekipata, lazima ilete taharuki, kwa sababu tumepata kitu sisi wenyewe tukutarajia kama tungekipata. Tuliachwa pointi 5 baada ya kupoteza mchezo wa Coast na baada ya kufanywa umafia na Kayoko kutupotezea pointi zetu 3 pale Benjamin Mkapa na magoli yetu matatu. Sasa tukinyima magoli matatu na pointi zetu 3 kapeleka Jangwani. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, malipo ni hapa hapa duniani, ahela ni kuhesabiwa. Pointi za Coast zimerudi pale Chamazi dhidi ya Azam, lakini pia pointi zetu tena za tarehe 19 zimerudi na nani?
Tabora.
Na Tabora United. Unaambiwa siku zote mzigo mzito, mzigo mkubwa mpe nani? Mpe Mnyamwezi. Yaani mzigo wote ukiona wewe huwezi kubeba, mpe Mnyamwezi, ataubeba na ataufikisha.
Mwezi
Kwa hiyo Wanyamwezi walipopewa ule mzigo wenyewe mnasema huu mzito, mbona huu wa kilo 5? Basi wameubeba wamekimbia ndani ya dakika 15 washafika Tabora.
na hawana dogo, wametaka kumhamisha mtu uwanja.
Yaani chapu tu. Na saizi tayari sio wanataka, washamuhamisha. Taarifa imetoka jana usiku saa 4. Watu wamekimbia ule uwanja na saizi wanasema wanarudi nyumbani. Kwa hiyo wamerudi nyumbani. Pale KMC pale ni nyumbani, kwa sababu ile ni timu ya manispaa na ule uwanja wa manispaa, ule uwanja wa serikali, na wao na mwenge wa nchi hii wanao kwenye jezi. Kwa hiyo manake wamerudi nyumbani. Wameshindwa kulipa kodi kule, wamerudi nyumbani. Ya, wamerudi nyumbani. Lakini sisi tuwaambie tu viongozi wa klabu ya Simba, kwa sababu sisi ndio tuna uwezo wa kupanga. Sababu sisi sio wenye nyumba pale. Sisi ni wapangaji na tuliwajeruhi wenye nyumba yao, lakini mpaka leo bado tupo. Lakini wao kule walikopanga wamejeruhiwa na mwenye nyumba, sawa, wamejeruhiwa na mpangaji wa dharura, yule alipanga siku moja tu.
Lakini kawajeruhi na hapo hapo akatangaza kuhama. Wakati wao wapo kwenye ile nyumba zaidi ya miaka 5 wako nyumba ile, lakini wamejeruhiwa siku moja na mtu ambaye kapanga leo, kesho anaondoka tayari, wanakimbia wanahamia nyumbani.
Mnapokea lakini
Sisi sio tunawapokea, sisi sio wenye mamlaka, sisi sio wenye nyumba. Wale wanarudi nyumbani kwa baba na mama. Mbona na kilicho na bwana, asante sana.
bana, asali hiyo imekuja, asali kwanza
Bala asali nimeletewa jamani. Asali mmeiona hii? Hii asali nyuki kabisa.
ya nyuki wadogo.
Hii ya nyuki wadogo au wale nyuki ambao wanakaa chini wanaitwa lukokwa, chini ya ardhi kwenye vichuguu. Ndio hii. Hii ni asali tamu, huwezi kuipata nchi yoyote katika bara la Afrika wala kwenye mabara yote ya Ulaya. Ukitaka asali kama hii njoo kuipata Tanzania. Kama ilivyokuwa madini ya Tanzanite, huwezi kuyapata taifa lolote zaidi ya Tanzania. Basi na asali hii huwezi kuipata taifa lolote lile kwenye bara lolote zaidi ya Tanzania pekee. Na hapa ndo naanza kuinyonya. Asali inalambwa jamani, lakini mimi asali leo nainywa kwa mrija. Tuendelee.
Twende.
Tuendelee.
Unamkaribisha.
Sisi hatumkaribishi. Wanaomkaribisha ni baba zao na mamao ndo wanawakaribisha. Sababu ule uwanja wa serikali na ile timu pia ni ya serikali kwa sababu ina mwenge, zinaitwa timu ya wananchi. Timu si ya kwetu wote ile. Kwa hiyo kule maisha yashawashinda, wanarudi pale. Lakini kwa bahati mbaya mimi na wasii viongozi wa klabu ya Simba ni viongozi wa Heredi, naamini wametumia gharama ndogo tu ya kulipa ule uwanja. Sababu wao milioni 6 kwa Simba sawa sawa kama shilingi 6,000. Ile milioni 6 kwa Simba sawa sawa na shilingi 6,000. Kwa hiyo mimi niwaombe viongozi wa klabu ya Simba, thamani ya Simba sawa sawa na madini ya Tanzanite. Huwezi ukaliweka dini ya Tanzanite ukaliweka na magunia ya mkaa, kwa sababu wale jamaa kule wamefukuzwa kwa sababu wanaweka magunia ya mkaa. Ile nyumba sio kuweka magunia ya mkaa. Nyumba imepigwa tiles mpaka ukutani. Wewe leo ukashusha magunia ya mkaa ukaweka ile store. Kwa hiyo wamefukuzwa kwa sababu wamebadilisha kuwa uwanja wa mpira, wao wamefanya iwe store. Kwa hiyo wamefukuzwa, wanarudi nyumbani. Kwa hiyo magunia saizi hapo kwenye magari ya kizamani unayapata yale? Yale magari yenye pua ndefu, sisi kwetu tunaita majafongo yale. Unayapata yale? Yana pua ndefu.
Ndio.
Kwa hiyo saizi malori yanaongozana toka asubuhi. Yanahamisha magunia ya mkaa kutoka Chamazi yanaelekea Mwenge pale Kinondoni kwenye uwanja wetu wa KMC. Kwa hiyo tunawaomba wenye mamlaka wa ule uwanja, kwa sababu wao ni wanenu, sisi sio watoto wenu. Sisi tumekuja kukaa hapo kwa sababu ya pesa yetu. Tukiona magunia yamekuja mpaka sehemu tunayokaa sisi, sasa jamani tutaondoka. Msitutafutie lawama yoyote. Nadhani pesa yetu mtakuwa mmeikosa, sababu sisi tunaweza kwenda kupanga uwanja wowote katika nchi hii au nje ya nchi hii. Hela tunayo na nia tunayo na uwezo tunao. Hatuwezi kukaa na magunia ya mkaa. Wewe unaweza kula
Haya magunia ya mkaa mkodi, Mnandi, kama unaweka kodi fulani hivi, hebu jaribu kudadavua na kufafanua tupate kufahamu magunia ya mkaa aina gani? Mkaa huu huu au kuna kitu unaficha?
mkaa huu huu naficha vipi? Watu sasa wanasema wamekimbia uwanja. Wale jamani wamebadilisha pale, wanauza mkaa wenyewe, wamekataa kuchafuliwa hali ya hewa uwanja wao, huwezi kuuza mkaa pale. Kwa hiyo walivyoona wamebanwa tu ndio wakaamua kutangaza kuhama, kwa sababu inaonekana wamebadilisha ule uwanja, baada ya kuwa uwanja wa mpira, wao wanashusha magunia ya mkaa wauze mkaa.
Ndio.
Sio sehemu ya store ile ya kuweka magunia ya mkaa. Magunia ya mkaa na sehemu zake maalum, sio nyumba ile ya kuweka magunia ya mkaa. Sasa ndio wanarudi pale kwenda kupachafua. Sasa tutaangalia magunia yakifika tunapokaa sisi, sisi pale tunahama, hatuwezi kuendelea kukaa na wao. Lakini kama watakuja pale magunia atakao upande wao tu, haina shida. Sisi tutaendelea kubaki nao na tutawapokea, tutaendelea kuutumia ule uwanja wote vizuri tu. Umeona bwana? Haina shida. Lakini tukiona vumbi limezidi hatuwezi kuumwa vifua sisi. Tunalipa hela ndefu sisi. Wao watakaa bure, sisi tunalipa hela wapi na wapi. Kwa hiyo hatuwezi kupata ugonjwa usiojulikana kwa sababu ya watu kadhaa. Sisi hicho kitu kwetu ni never. Hatuwezi kukikubali kabisa. Kwa hiyo naomba viongozi wa Simba waangalie hilo.
Ndio.
Wakiona hali imekuwa tofauti, basi pesa tunayo, tukatafute uwanja mwingine wowote, hata ikiwezekana hapo Benjamin Mkapa kunapoendelea kuboreshwa sasa hizi. Kama gharama zimekuwa na hafifu, tajiri yupo, ataweka mzigo, ataendelea kuboresha na sisi tukaendelea kufanya maisha hapo kama kawaida.
Ndio.
Yeah.
Lakini hamuogopi wao kuja pale?
Hatuwezi kuogopa, maanake kule walitangaza kwamba wanalogwa. Kwenye biashara zao kule wanalogwa.
Ndio.
Sasa kama unalogwa na Simba kule, unapoamua kumfuata Simba alipo, maanake kuna nini? Kama kule Simba kaleta vitu vyake kule vimekuasili, leo unamfuata jikoni, maanake wao wamekuja kukuja pipa. Sawa eh? Hicho wanachokiamini wao, manake ndo wanakuja kwenye pipa. Yaani wao wameyakanyaga. Yaani kama ni sumaku umeifuata, mwenyewe umekuja umenasa. Kwa hiyo mimi tunaamini pale wanapokuja kuingia wamekuja kunasa kwenye sumaku.
Wamekuja geto.
Ah, amekuja geto. Yaani ukija geto maanake kinachotokea geto tena ukubaliana nacho.